Bana, kuna kauli moja ambayo imetolewa na rais wa Marekani Donald Trump wakati yupo kwenye msiba wa Charlie Kirk huko nchini Marekani, kauli ambayo imeibua maswali mazito kweli kweli na hisia tofauti tofauti. Trump alisema kitu ambacho kimemtofautisha kabisa na mambo alikuwa anayafundisha Charlie Kirk kuhusu jinsi ya kuwashughulikia wapinzani, yaani wenzetu wanawaita opponents. Charlie Kirk alikuwa ni mtetezi maarufu wa mlengo wa kulia na mwanzilishi wa shirika la Turning Point USA. Alipigwa risasi na kuuliwa katika tukio lililotokea hata katika chuo kikuu alipokuwa akizungumza. Uso wa msiba ulikuwa mzito kihisia, lakini pia ulikuwa jukwaa la ujumbe wa kisiasa na imani. Mke wake Erika Kirk alitoa hotuba yenye msisitizo wa msamaha akisema katika imani yake ya Kikristo alinusuru msalaba kama mfano wa msamaha. Trump bana alisema Charlie Kirk hakuwa na chuki dhidi ya wapinzani wake, alitaka kizuri kwao, yaani alikuwa anawaombea mambo mema, ndio kitu ambacho anamaanisha. Kisha akasema hapo ndipo tulipokuwa tumetengana ama kutofautiana na Charlie. Mimi nawachukia wapinzani wangu na sipendi kitu kizuri kwao hata siku moja. Akasema, aliongezea akasema, nisamee sana Erika kwenye hiki kitu ambacho ninakiongea, lakini huu ni ukweli wangu bwana. Kauli hii imetokeza huku wengi wakisikitishwa na tofauti kati ya ujumbe wa msamaha aliotoa mke wa Charlie Kirk na ule wa chuki alioeleza wa rais wa Marekani Donald Trump. Wengi wanaopinga wanasema hii ni kauli inayochochea chuki na mgawanyiko wa kisiasa. Wafuasi wa Trump wanaona ni kweli wa mchakato wa kisiasa za ushindani mkubwa. Bana, kauli hiyo Trump inaongoza kufikiria katika siasa. Je, ni bora kufanya siasa ya msamaha na mapatano au ile ya ushindani mkali na hauna huruma kwa wapinzani? Na zaidi, je, hili litamchosha au linaimarisha mgawanyiko wa kitaifa mpaka hivi sasa? Ni wewe utakuwa na majibu sahihi katika hiki ambacho nimepata kukuuliza.